Yes, karibu tena mtazamaji wa JsTV Show, another day. Nafikiri kwa upande wangu mimi nimekuwa blessed sana kutoka 254 Kenya. Mwanangu sana huyu anakwambia akili mtu wangu.
Akili mtu wangu.
Au sometimes anakwambia achana nayo. Sasa hii hapa ni JsTV Show, imekuwa blessed kabisa na mwanetu Vinnie kutoka 254 nchini Kenya kama nilivyokuambia, na mara nyingi huwa tunafanya hivi kwa sababu ni show yako pendwa kabisa ambayo huwa inaruka kila ambapo unakuwa unatamani kufuatilia kila ambacho sisi tunakiona. I go by the name JS, and of course kusubscribe kwenye YouTube channel yetu utakuwa wa kwanza zaidi wa kupata update ambazo sisi tunakuletea. Tuachane nayo. Akili mtu wangu.
Achana nayo. Akili mtu wangu.
Huku Bongo ukimpa tu mtu mkono, tunashindana?
Eh. Ah, huwezi nishinda kwa uchawi, pesa, kipesa, kiserikali ama kiuchawi hauwezi.
Au tuachane? Okay.
Eh.
Nimefurahi sana kukuona bana.
Kwetu sasa hii ni ya siasa.
Yes.
Eh, tunaita handshake.
Hapa handshake.
Eh, lakini sasa tuachane nayo kwa sasa.
Tanzania hii umeumia.
Eh. Ah, ah, kana flow.
Bwana, karibu sana Tanzania.
Nashukuru sana.
Na nimefurahi pia kuona movement za comedian kutoka Kenya mpaka Tanzania.
Yeah. Imenifurahisha sana pia. Sio rahisi kujulikana Tanzania na Kenya bado.
Okay.
Lakini tulikuwa tumezoea comedians unajulikana unakuwa famous Kenya.
Okay.
Kenya. Lakini sasa nimeweza kufika mpaka Tanzania, napata wasee wananijua kila mahali kwa streets, kila kila mahali.
Achana nayo, waambie watu unaitwa nani kwanza.
Achana nayo. Ah, kwa majina naitwa Vinnie Baite, kutoka Kenya. I am the only American mwenye huongea kizungu sanifu.
Na mwenye rasta.
Kuna kuwaga na kizungu sanifu?
Na mwenye rasta pia.
Eh, na mwenye rasta pia. Eh, ila bibi tu ndo hakuna.
Okay.
Eh, Biblia iko lakini.
Safi sana. Nataka nifahamu safari yako ya uchekeshaji.
Yeah. Eh.
Mi bana nilienda deep sana kwenye Instagram yako mpaka posti yako ya mwisho kabisa ya kwanza, kipindi hata rasta hauna.
Mm. Hey, sikukuwa nazo.
Ukuwa nazo, ulikuwa wa ajabu sana.
Eh.
Nikaona acha niachane nayo.
Ah.
Nikuulize, ulianza comedy since unasoma au ulikuja kujitafuta baadaye?
Ah, ni nikiwa nasoma.
Okay.
Nikiwa nasoma nilikuwa najitafuta tafuta. Kumaliza shule sasa ndo nikajipata.
Okay.
Nikaanza, ilikuwa mwaka juzi, mwaka uliopita Julai.
Okay.
Ndo nikaanza sasa kujipata sasa vizuri. Si umeona hii shati imeanzia Julai.
Achana nayo. Hiyo tutafika baadaye.
Hii achana nayo.
Ziko ngapi hizo?
Sasa juu ni mbele ya kamera, acha tuseme ni mingi, lakini kwa nyumba ni moja.
Huku Tanzania tunasema ni urithi kutoka kwa
Hii iko na story mrefu sana.
Okay.
Story yake inahitaji interview kaa ya 2 hours. Ndo tuelewe sasa hii shati ilitoka wapi, imenifikia aje.
2 hours. Ilitoka wapi?
Mbona hakuna ingine? Lakini kuna moja ingine Tanzania, kuna moja Kariakoo. Sasa tunaenda kutafuta mwenye ako nayo, tukimpata tunamfinya vibaya sana. Mpaka tuchukue tupe mwenyewe mwenye ni mimi.
Safi sana. Ni mchekeshaji ambaye unatumia lugha ya Kiingereza, lakini komedi zako nyingi TikTok huko na lakini pia nakuona hata YouTube pia una post content zako. Unatumia sana Kiswahili, unatumia Kiswahili. Kwa nini Kiswahili sana?
Ni Kiswahili kwa sababu Kiswahili inatumika East Africa na kila mtu, na Kiswahili ni kama lugha yenye sahii inajaribu kuappreciatiwa dunia mzima.
Okay.
Juu ukiangalia wa China despite kusema bado wanafunzwa Kiswahili.
Kiswahili.
Wanajaribu kuiongea. Amerika bado, kila mahali mpaka Japan Kiswahili inafunzwa.
Okay. Okay.
So nadhani Kiswahili ni lugha yenye inakuja ku overtake the world, dunia mzima.
Okay. Okay.
So nazifanya na Kiswahili kwa sababu very soon Kiswahili inaenda kila mahali, worldwide.
Worldwide. Okay.
Bado natumia Kizungu kwa zingine, ila huwezi elewa.
Okay. Achana nayo.
Huwezi elewa, achana nayo.
Akili, akili.
Akili mtu wangu.
Sawa, ni kipaji cha kuchekesha Lakini pia tuna elimu ya hicho kipaji ambacho tuko nacho.
Mm. Yeah, nina elimu ya kipaji juu nimesoma literature university na hiyo bado inanisaidia kuandika script.
Mm. Mm.
Script zenye naandika zote ni naziandika kulingana na knowledge yenye nilipata shule.
Okay. Mm. Nitaka kuuliza hilo swali pia, lakini naona umelijibu.
Nishalijibu.
Achana nalo.
Hawezi elewa.
Sawa, niambie sasa muda ambao ulichukua kujitafuta, idea ilitoka wapi?
Yeah.
Ukaamua kuanza kuposti wapi? Content yako ya kwanza ilikuwaje? Matumaini ya hiyo content yalikufanya wewe uendelee na kwa nini?
Nilimaliza shule, nikachukua miezi kidogo kujielewa na kujua kitu yenye nataka kufanya.
Mm. Mm.
Ndo sasa nikaanza kufanya videos kama Vinnie Baite sasa.
Mm.
Unajua kuna tofauti kati ya mimi na kuna character sasa.
Okay.
So nikajua venye nataka kufanya videos, ndo nikafanya ile video ya kwanza yenye niliposta na hii shati ambayo iligo viral hiyo hiyo siku yenye nilipost.
Mm. Mm. Na uliposti wapi?
Nilipost TikTok kwanza, alafu IG, Facebook na YouTube.
Okay. Okay.
Ikago viral TikTok kwanza, alafu IG ikaanza kusonga, Facebook ikaanza kusonga, YouTube ikaanza kupata views.
Mm. Okay.
Naweza sema hiyo video ya kwanza ndo ilikuwa breakthrough yangu.
Okay.
Video ya kwanza yenye nilifanya na hii character yangu ya Vinnie Baite.
Okay.
After hapo nikaendelea kufanya videos mingi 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 juu lazima ukuwe consistent, lazima ufanye mingi ndo watu wakuelewe vizuri.
Za kutosha sana.
So hivyo ndo nilifanya, nikafanya videos mingi sana na ndo zimenifikisha kwenye niko sahii.
Sawa, hakuna mtu yoyote ambaye aliwahi kukukatisha tamaa?
Wako lazima upate watu wanakuambia hii kitu si poa, sijui achana nayo, nikaachana nayo.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo kitu wameniambia, naachana nayo.
Ukaachana nayo. Okay.
Lakini hawakosekanagi.
Wapo wengi sana. Kuna washikaji wote ambao walikuwa wa karibu, walikuwa hawakubali kile ambacho unakifanya?
Wapo. Wako, kuna wengine walikuwa wananiambia ni focus na kutafuta kazi, juu nimesoma.
Mm. Mm.
Lakini mimi sikuwa nataka kufanya hivyo.
Mm.
Nilikuwa nataka mimi mwenyewe nifanye kitu yenye napenda.
Na.
Si kitu yenye watu wanataka.
Okay.
Unaona? Makosa mingi mayouth hufanya ni kufanya kitu yenye wanaona inafurahisha watu. Lakini wewe mwenyewe inakufurahisha ama haikufurahishi. Unaona?
Akili mtu wangu.
Akili mtu wangu. Hauwezi elewa.
Nakubali. Hawezi elewa. Mtazamaji wa JsTV Show, nafikiri una maswali mengi sana ambayo unatamani kumuuliza Vinnie Baite hapa, na mimi kwa sababu niko hapa nitamuuliza hilo. Huo unatafuna vitu vyako ukiwa unafanya hizo komedi zako. Wakati sijafuatilia sana ni nini ambacho nakitafuna, wengi walikuwa wanauliza huyu jamaa anatafuna nini?
Kitu ya kwanza mi hutafuna ni maneno. Ndo niweze kupea watu content. Kitu ya pili ni creativity.
Okay.
Lazima uitafune vizuri ndo upee watu kitu iko sawa kabisa.
Uitafune vizuri. Unafanya na hivi.
Sasa nikifanya hivi ni kudeliver.
Okay. Okay.
Lakini swali ya kitu ambayo natafuna kama ni mirungi, si mirungi, achana nayo.
Mm. Mm. Umekuja naye huku.
Huku ni ngumu.
Okay.
Huku unaweza shikwa, unajua huku kwa boda.
Muda wote tungekuwa hatuko na wewe tena hapa.
Asingekuwa hapa ningekuwa natafuta suluhu huko. Natafuta suluhisho ya kutoka.
Kwa rais wa Tanzania Samia. Okay, sawa. Changamoto gani ambazo unaziona kwenye comedy ya Kenya?
Ya Kenya sahii naweza sema iko sawa kama unajisukuma sana, kama unajipush na kama unafanya content kali iko sawa.
Mm. Okay.
Lakini kama hauna content na hujipush, bado utaendelea kuwa maskini, unaona?
Mm. Okay.
But Kenya ina make steps, iko ahead, iko mbele sana ki comedy.
Mm.
Juu watu wanaelewa comedy ni nini haswa, unaona?
Okay.
Yeah.
Ulikuwa una wazo la kufanya stand up comedy au umebase sana kwenye kutengeneza content zako binafsi?
Nimekuwa nikitengeneza content zangu binafsi, but all along nikitengeneza bado nilikuwa najaribu kufanya stand up.
Okay.
Juu nilikuwa nafanya stand up comedy before nianze kufanya video zangu kibinafsi.
Mm.
So after nime blow up, nimejulikana, narudi kufanya stand up juu naipenda.
Okay. Unaipenda.
Na niko sawa kwa stand up comedy pia.
Okay.
Ndio maana ukiangalia sahii niko kwa shows kubwa kubwa Kenya na bado Tanzania nitakuja kuperform zingine kama Cheka Tu.
Yeah. Okay, Vinnie, na nataka kufahamu pia tofauti ya warembo wa Kenya na warembo wa Tanzania. Kitu gani ambacho kinaweza kikawa kimekuvutia zaidi?
Mi naweza sema hapo sasa itabidi tuongee man to man.
Tuongee vizuri, sawa. Man to man, okay.
Wasichana wa Tanzania ni warembo. Ni warembo, si kama kwetu Kenya. Kenya ni warembo pia, lakini Tanzania ni warembo pia. Tanzania ni warembo sana. Like nimekuwa nikiwaona, napatana na wao na wengine wananijua, wananisalimia, lakini ni ile mtu anakusalimia lakini bado hujaamini kama umesalimiwa na malaika.
Okay.
Ni kama malaika akuja akusalimie bana, unashangaa.
Vitu gani hasa vinakuvutia?
Rangi, watu huku ni weupe, ni weupe vizuri, hakuna weusi, alafu wako sawa.
Mhm. Mm. Eh,
Hauwezi elewa.
okay.
Wako na figa, wako na shape, yani wameumbwa hivi.
Eh,
Mungu alikuwa na time kutoka mbele. Sasa hapa ni mbele kunaenda hivi, alafu chini inaenda hivi, inaenda hivi. Unaona hiyo figa iko sawa. Kuna wengine sasa waliumbwa, Mungu anatengeneza matope yake pale, alafu wako na haraka.
imenyoka. Mm.
Eti nataka figa, nataka figa, anarushiwa. Kana stick side moja kubwa kuliko ingine. Ama mbele kubwa nyuma ndogo, ama nyuma kubwa mbele ndogo, ama nyuma moja kubwa ingine ndogo.
Haujapata hata mmoja?
Natumai nitapata, juu ndo maana nilikuwa nataka sasa unifanyie connections.
Hamna shida.
Nipate at least kawema sepetu hivi, kanitendee wema, alafu kasepetuke, kaende zake.
Fulani hivi.
Unajua Kenya tuko na Tanasha Donna.
Okay.
Tanasha ama Natasha, Tanasha Donna.
Tanasha.
Wale wasichana wa huko ni wa kudona dona.
Wakudona dona.
But huku nikipata kademu tu kazuri, mi niko sawa.
Mm. Unaishi nako
Naishi na kwanza nachukua nyumba huku yani na kashamba.
mapema sana. Okay, sawa. Tanzania wanaofanya comedy wanafanya sana vitu vya trending story ili pia waweze kufuatiliwa zaidi, na huo wote ni kwa sababu wanatafuta umaarufu.
Oh, yeah.
Kwa watu ambao wanakufahamu, wanafuatilia TikTok, wanafuatilia YouTube, wewe ni mtu mkubwa sana na tuseme ni star, umenielewa? Mapokezi au jinsi ambavyo watu wamekutana na wewe ni respect wanayokupa au kuna mshangao wowote unaotokea kwamba okay, huyu ndio yule ambaye namuona kwenye TikTok? Kila ambacho kinapatikana Kenya, kuna watu ambao wanakukubali na kile ambacho umekuja ukiona huku Tanzania kina utofauti au basi tu watu wamekuchukulia kawaida?
Tanzania kuna kitu sikuwa natarajia.
Mm. Mm.
Sikuwa natarajia kila mtu akuwe ananijua, like watu wengi.
Okay. Mm.
Kenya watu wananijua na wako sawa.
Mm.
Lakini sasa Tanzania nimekuja napata mpaka nikiwa kwa gari, bado kuna watu wako nje wananielewa, wananiona.
Mm. Okay. Okay.
Nikitokea kwa street bado watu wananijua, wasee wa bajaji.
Mm.
Kama nimekuwa nikitembea huku na bajaji kupitia places, unapata wale waendeshaji ama drivers wote wananijua, like most of them.
Mm. Okay.
Like imenibamba sana kupata najulikana away from home.
Okay.
Sasa nishachukulia Tanzania kama nyumbani kwangu. Juu watu wakiwatch, kwanza tena watu wakiwatch content yangu ni content yenye haina muda, like haiishi, unaweza watch anytime any day, na haifuatilii vitu zenye zina trend, ndo pia wasee wa watch ama ndo itrend ama ndo ipate umaarufu.
Mm. Yeah. Anytime. Mm. Okay. Okay.
Unapata kama nimefanya content kuhusu Diamond, ni content yenye haitawahi isha, unaweza watch anytime, si juu ya kitu yenye alifanya jana ama kitu yenye atafanya kesho ama leo.
Mm.
Kama ni Harmonize, si kitu yenye amefanya, ni basically life yake yote. Na sifanyi ya wasanii tu, nafanya vitu mingi sana.
Mbaya, yeah, nimeona pia.
So ukikuja kwa page yangu uko sure utacheka, utafurahia na content tofauti.
Utaenjoy.
Na I think hiyo ndo imefanya Watanzania wengi wanawatch video zangu sana sana sana.
Okay.
Yeah.
Theme ya wewe kuja na idea ya kuvaa nguo ya aina moja kwenye content zako ni kuna mtu alikupa au ni wewe mwenyewe uliamua?
Ni juu sina nguo ingine. Ningekuwa na ingine ningevaa. Lakini sasa hakuna.
Okay.
Sasa lazima niivae tu, nikitoa natembea uchi.
Na imekupa mafanikio?
Hii shati ndo imenileta Tanzania. Hii shati yenye unaona hivi. Juu ukiangalia watu kwa video zangu hii shati ndio iko kila mahali, like watu wanajua hii shati hadi kuniliko. Like, ukitupa hii shati mahali watu watasema Vinnie Baite ameuawa ama amepotea. Juu shati imeonekana na yeye hayuko.
Hayupo.
Unaona? Sasa kuna wakati nilikuwa nimeianika, naingia social media napata ina trend ati imeanikwa peke yake. Wanasema sasa hivi Vinnie Baite ako uchi. Juu hiyo shati hawajaiona imefuliwa ama imetoka kwa mwili wangu.
Okay, sawa. Kwa comedian ambao labda wanajitafuta na wenyewe wanatamani kufanya kazi ambayo unaifanya wewe au wanatamani kufika mahala ambapo upo wewe, unawashauri nini? Umejibrandi kuanzia kwenye mavazi, wao unaweza ukawashauri kitu gani?
Wajibrand, brand ni muhimu sana. Juu unajua mimi watu wanani identify juu brand yangu iko unique na inajulikana na inaeleweka. So mtu akijibrand vizuri na akue tuseme na costume yenye anatumia, alafu kwa content yake pia atafute venye anaweza ibrand ikuwe unique. Juu ukiangalia video zangu ni tofauti na comedian wengine wote. Ukitafuta zikuwe unique pia, wasee watafollow na wasee watawatch na utainuka.
Okay.
Yeah. So wanafaa wazingatie hiyo creativity, consistency na branding.
Okay.
Yeah.
Sawa. Una mpenzi?
Atoke wapi?
Kenya labda huko.
Labda mpenzi mtazamaji mwenye ananitazama.
Kwa hiyo mpenzi hauna?
Si kwa sasa sina.
Watanzania warembo wanakutizama hapa. DM zisije zika
Nimewaona wengi. Kwanza nimeongea na wengine na
appointment.